Mimi naitwa Maida Waziri, ni mkandarasi wa barabara na majengo, na ofisi yangu iko Samora Avenue, Kelvin House, first floor. Kwa kweli huduma ambazo nimefaidika na benki ni nyingi. Cha kwanza, wameniwezesha mikopo kununua mitambo ya kampuni, na mitambo na maexcavator na wheel loader, nina doza pamoja na roller ambazo nimeweza kupata kutoka Equity Bank. Lakini vile vile mimi nina standby overdraft ambayo iko pale, nikipata kazi yoyote basi nakwenda kuchukua pesa, nafanya kazi, nikifanya, nikimaliza, nikilipwa na clear huo mkopo. Na tangu tumeanza katika utaratibu huo ni tunakwenda vizuri sana. Sasa ilipoanzishwa Equity na waliponifuata kuni approach, nilipokwenda kujaribu kufanya mazungumzo nao, nikaona kuna access ya kuweza kuongea na director moja kwa moja, na ndio kitu ambacho mimi nafikiri nilikuwa na kihitaji, kwa sababu mikopo yetu unapopata kazi ya construction ikidelay kwa muda mrefu, tayari ukija kupewa hela baadaye inakuwa haina maana. Kwa hiyo kidogo ilinirahisishia sana kwa kupata ile access ya moja kwa moja, na baadaye walipoweza kunifahamu wao wote wa chini, ikawa ni njia nyepesi sana. Kwa hiyo hata nikifika sasa hivi napata msaada wa haraka sana kuanzia kwa ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Ukienda kuona kazi ya construction utaona miradi ambayo nafanya, kwa sababu na ujenzi wa majengo ambayo nafanya, nina ujenzi wa barabara, nina ujenzi wa irrigation scheme na ujenzi wa kusambaza maji vijijini. Nimekuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima kwa miaka 5 mfululizo. Mchango wangu katika serikali ya Tanzania katika ujenzi imeonekana kuanzia kwenye ngazi ya serikali mpaka rais akaamua kunipa tuzo ya kuwa mkandarasi bora Tanzania nzima. Vile vile nina deliver kwa wakati katika kazi ambazo ninazozifanya. Kwa hiyo naamini kutokana na hali hiyo unaweza kuona jinsi ambapo nilipotoka mpaka hapa nilipofika. Mimi sio mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali, kwa sababu nimeanzia kwenye ngazi ya chini sana mpaka nilipofika. Na mimi ni rais pia wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania. Kwa hiyo tunafanya mambo matatu: capacity building, networking na advocacy. Wateja wengi sana wanawake, ninaamini kwa kiwango kikubwa nimeweza kuwafikisha Equity na kufunguliwa account. Kwa hiyo mimi ni ambassador wa Equity Bank. Wamenipa mpaka tuzo ya kuwa ambassador wao, nafikiri unaiona hapa. Yeah. Nimeshafahamika na watu wengi sana Equity. Kwa mimi binafsi tunaongea nao vizuri sana na wanajaribu kunisikiliza kwa wakati, kwa sababu nikihitaji bid security kwenye tenda zetu nazipata kwa wakati, nikihitaji mkopo napata kwa wakati, lakini pia na mimi ninarudisha kwa wakati. Kwa sababu na nikichukua, nikilipwa ninalipa kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri tunaelewana, na nazidi kuwaomba na kutoa rai kwamba waendelee kufanya vizuri kwa wale ambao tayari tuko vizuri. Watakapotuwezesha sisi, ni rahisi hata kuvuta wenzetu hao wa nyuma ambao wanatuangalia kwa sasa. Nashukuru sana.